Mkoa wa Kusini Unguja. Zaidi ya familia 700 katika mkoa wa Kusini Unguja zimeathirika kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha kwa kuanguka kuta za nyumba zao, kuingiliwa na maji pamoja na kuathirika kwa vipando vyao. Hayo yameelezwa na mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahmud wakati alipofika katika eneo la Dunga kufuatia maji kujaa na kuelekea kukatiza katika barabara. Amesema serikali ya mkoa huo itaendelea kuwapatia misaada wale wote waliopatwa na maafa hayo, ikiwemo kuwahifadhi kwa kuingiliwa na maji kwa wingi katika majumba yao, pamoja na walioangukiwa nyumba zao na hawana pahala pa kuishi kwa sasa.
Kwa hiyo hiyo ndiyo sababu kubwa ya kuwa hata mkoa wa Kusini Unguja kwa mwaka huu 2020 tumeshuhudia kwa mara ya kwanza wananchi zaidi ya nyumba 700 wameweza kuingiliwa na maji na wengi wao kuhama na pengine hadi sasa wengine kuweza kuathirika. Tumeshapoteza wananchi wenzetu zaidi ya watatu au takriban wanne kwa mkoa mzima. Hao wote wangetamani kuwa nasi katika maisha. Kwa hiyo niwaombe sana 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 wananchi waache kupita pasipo na sababu au kuvuka pasipo na sababu kwenye maeneo haya ya maji mengi ambayo yametuama.
Aidha, Mheshimiwa Ayubu amewasihi wananchi walioingiliwa na maji katika nyumba zao kutorudi kuendelea kuishi pale yanapotoka maji hayo hadi nyumba hizo zitakapopulizwa dawa, na kuacha kupita katika njia ambazo maji yamekatiza kwa wingi, kwani kunaweza kupelekea kuhatarisha usalama wa maisha yao.
Ofisi zetu za halmashauri, kwa maana halmashauri ya wilaya ya Kusini na halmashauri ya wilaya ya Kati, zinawapa maelekezo kupitia kwangu kwamba msihamie kwenye nyumba hizo hadi pale nyumba zote hizo zitakapopigwa dawa na kuhakikishiwa kwamba hali ya usalama kwa vijidudu vinavyoweza kusababisha maradhi ya mlipuko vimeweza kuuliwa na kuhakikishwa nyumba hizo ziko salama.
Na kwa upande wake mkuu wa wilaya ya Kati Bi Hamida Musa Hamisi amesema kutokana na maji hayo kujaa tayari ameshaleta athari katika miundombinu ya kituo cha afya huko Dunga pamoja na skuli ya Dunga, na maji hayo yakiendelea kujaa katika maeneo hayo itapelekea kukifunga kituo hicho cha afya.
Maji haya kwa huko yanakochanganyika ndo kule ambako juzi tulipoteza mtu mmoja. Kwa hiyo ni haya haya, lakini tunaona sasa hivi miundombinu ya skuli yetu yote imeshaathirika na tuko hatarini na kukifunga kituo chetu kwa sababu maji nayo yanaendelea kwenda kwenye kituo cha afya. Kwa hiyo tuanzie hapa, lakini kuna njia ambayo wazee walituambia ile ambayo ipo kule Mgeni Haji ndio ambayo hicho kipindi cha nyuma ilipotokea kadhia kama hii ilikuwa inatumika kama ni njia mbadala kwa ajili ya kuunganisha mawasiliano ya huku na maeneo mengine.
Naye sheha wa shehia ya Dunga Kiembeni ndugu Abedi Hassani Abdallah amesema kuwa maji hayo yana historia tokea mwaka 1978 na yalileta athari kubwa kama hiyo, hivyo kuwasihi wananchi kuacha kuchezea maji hayo, kwani yanaweza kuendelea kuleta maafa ikiwemo kupoteza maisha kwa wananchi.
Wito wangu, maji haya ni maji makali sana, na si mara moja ambayo yanapokuja yakaondoka matupu. Mara nyingi yakija basi yanaondoka mtu mmoja ama wawili wanafariki dunia. Wananchi maji wasiachezee kama wanavyoyachezea. Mna vichwa na vitaperege, sijui samaki gani. Hao ndio wanaofanya watu waende sana kuvuavua, lakini na wanasihi sana wasende, kwa sababu maji mmoja tayari ameshafariki, lakini jana kasoro kidogo na mwingine afariki.
Nikiripoti kutoka mkoa wa Kusini Unguja, ni mimi Rajab Makame bin Ali wa BIN RAJAB TV. Usisahau kubonyeza neno subscribe na watakia Ramadhani Karim. Asanteni.